Wawili wapendanao wakiunganika pale wanakuwa maua yanayopendeza. Ni hawa wanakuwa wanasema sauti tamu Melodies katika kibao cha wanameremeta, ikiwa ni mwendo wa saa 6 katika dakika 17 awamu ya pili, tafrija za heri njema. Good afternoon, karibu sana kwenye kikao cha familia, na ni katika kikao ambacho huwa tunaangazia masuala ya familia, masuala ya ndoa, na tukakuahidi mwanzoni mwa mwaka huu kwamba tunaboresha ndoa 2026. Na katika makala ya siku hii ya leo tunaendelea kuangalia ule mpango wa Mungu kwenye maisha ya ndoa, na tuangalie hawa wawili hawa ambao wanameremeta wako ndani ya ndoa, vipi ambavyo wanaweza kusaidia Mwenyezi Mungu ama wanasaidia vipi Mwenyezi Mungu katika kutekeleza ndoa. Makala haya yanakujia moja kwa moja pia Facebook Live, na unaweza kufuatilia, unasali maoni tuachie pale, na pia kwa SMS nambari 0712223385 ni nambari yetu ya SMS ama WhatsApp, na unaweza pia acha ujumbe wako pale. Na inasemekana kwamba baadhi ya vijana kabla tuingie kwa makala haya, baadhi ya vijana wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Sijui ni kweli si kweli. Eva Ronald na wengine labda mnaweza kutusaidia. Ni kweli? Na labda ikiwa wanaogopa, vijana wanaogopa nini? Mbona wanaogopa kuingia kwenye maisha ya ndoa? Nambari hiyo hiyo, tuachie ujumbe wako, tueleze unatutizama ukiwa wapi nchini Kenya, ukiwa mbali, tupate live eh? Na kwa kuwa The Lichuma's wako hapa, hamjambo, tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Milele na milele, amina.
Kwa salama.
Tuko salama, tunashukuru.
Tuko salama.
Hamkuogopa nyinyi kuingia kwa ndoa?
Tulitafuta hiyo ndoa.
Oh. Nyakati hizo hakukuwa na uoga?
No, ulikuwa una grow, unajua ukimaliza kusoma the next thing ni ndoa.
Hakuwa na uoga. Hata ufikirii kupata kazi, unafikiria kupata mume ama mke.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio maana tunasikia wengine walikuwa wanamaliza shule kama
Wanajua
hawafikishi nguo nyumbani.
Wamechomoka. Anatoka shule akielekea kwake.
Na mambo kwa kweli basi inabadilika. Nyinyi mlikuwa mnatafuta, wa siku hizi hawataki, wanaogopa, lakini tutapata kujua hapo baadaye mbona wanaogopa.
hawataki.
Na msikilizaji na mtazamaji pia anaweza changia pale, atuambie vijana wanaogopa ndoa kwa nini, kama wanaogopa. Unajua inaweza kuwa ni dhana ama inaweza kuwa ni uongo, hatujui
Yes, yes.
Hatujui.
Wanaweza kutueleza. Basi karibuni sana, tusalimie, tueleze mmekuaje wiki hii, kisha tuingie kwa makala ya siku ya leo.
Asante.
Asante.
Yes.
Kwa wale wanatuona mara ya kwanza ama kutusikiliza mara ya kwanza, mi naitwa Linet, na kwa upendo wa Kristo tunaunganishwa na jina moja, Lichuma.
Nami naitwa Tom Lichuma,
Tom na Linet wamekuwa katika ndoa kwa miaka 47, wamejaliwa na watoto 7 na wajukuu 9.
na sisi tunashiriki kule St. Catherine of Alexandria South C, na pia ni wanachama wa Marriage Encounter Movement katika Archdiocese of Nairobi. Huwa tuna weekends tatu. Ya kwanza itakuwa mwezi wa nne, alafu ya pili mwezi wa 8, na hiyo ya mwisho Novemba, Disemba hapo hivi. Na tutakaporudi next week tutawajulisha tarehe za hizo weekends. Na maana hii weekend ni kujijenga katika maisha ya ndoa ili tuweze kumsaidia Mwenyezi Mungu kuishi vizuri kulingana na vile anataka tuishi. Na katika hizo weekend zinaitwa weekend kwa sababu ni weekend formation. Unaingia Friday jioni,
Mnaingia. Anaweza kusema unaingia usiwe sio mmoja, sio wewe peke
Kiswahili kitukuzwe.
usianze safari peke yako.
yako.
Usichukue sanduku na uanze safari peke yako.
Peke yako. Lazima muwe wawili na mumeishi katika ndoa kadri ya miaka 3. The marriage encounter ina assume the first 3 years mnakuwa honeymoon, hamjaanza kukanyagana. Ikifika 3 years mnaanza kutoa vinyago, wanaitanga vinyago eh? Unaanza kutoa your true colors, mnaanza kuona negatives. That time mkiingia huko mnaenda through a formation that itawasaidia kuovercome hayo mambo.
Na tunaposema mumekaa katika ndoa kwa miaka 3, sio lazima muwe mshafanya harusi. Hata wale ambao wako na nia kufunga harusi kanisani lakini bado hawajatimiza, pia wanaweza kwenda tu hiyo weekend. Kwa sababu
Wale ambao walifanya ya come we stay kwa sababu ukoo zilikubaliana na wakaanza kuishi na hata wamepata watoto na kanisa imebatiza kwa sababu haitaki kufungia watoto, lakini ina encourage kujeni mbele ya Mungu, mufanye sakramenti ya ndoa, muendelee kutembea vizuri katika kanisa.
Na tunaposema juu ya Marriage Encounter pia msikilizaji ama mtazamaji anaweza fikiria na hii itanibadilishi vipi? Kwa sababu wanajijua. Lakini tunawahakikishia kwamba unapoenda Marriage Encounter weekend, ukitoka katika mlango wa sema St. Francis Spiritual Center, ukitoka jioni yake Jumapili, hautakuwa the same. Hata kama wewe ukoje, lakini hautakuwa the same.
Na it is an experience, sio kitu utaambiwa tukuje tukwambie wanafanya hivi wanafanya, uende u experience wewe mwenyewe. Na pia kuna engaged encounter. Mnajua ya kwamba ndoa ni the only institution ambao unapatiwa certificate kwa wale ambao wamefunga harusi kanisani, unapata certificate before ufanye kazi. Vitu zingine zote mnasoma, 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 mna graduate ndio mnaanza, lakini ndoa una graduate ndio uanze kufanya. So engaged encounter ili come up so that inaweza kusaidia wale wanaingia katika ndoa wajue what they are getting into. Ni mwelekeo, inasaidia kuelekeza. Sio kama zamani sisi mlikuwa mnaingia na mnaanza kujifunza on the job. Sasa hawa wanapatiwa guideline.
Okay.
Na Tom na Linet pia wako na passion for the family. So tumeandika family life books, 8 of them. Tembea Holy Family Basilica hapo Catholic Bookshop, utajipatia nakala na usome, na hata ukiuliza Monica, tunaweza kumpatia na akufikishie wherever you are. Yes.
Asante. Na basi nakumbuka mkitueleza kwamba Marriage Encounter Weekend unaenda mara moja tu, si ndio?
Yes.
Sijakosea eh?
Uko sawa, uko sawa.
Mlisema ni mara moja tu watu wanaingia pale wanasoma. Linet anasema ukiondoka pale hautakuwa vile ulivyokuwa hapo awali. Sasa hakuna labda semina za kufuatilia hapo baadaye, kile ambacho mlisoma bado mnakitilia mkazo, mna practice pale katika ndoa yenu? Ukienda ni hivyo ama inakuwaje?
No, ukienda Marriage Encounter weekend, inaanza on a Friday, inamalizika on a Sunday. Ni you stay there. And after that mnapatiwa program ambayo mtafata for 6 months. Once per month mnakutana for 6 months. And then mambo ingine inakuja baadaye. So ukishaingia kwa hiyo kikundi, sasa uko member na yoyote ambayo inatokea unahusishwa.
Okay.
So beyond the weekend kuna mafundisho inaendelea. Hiyo ya miezi 6 ni wale walikuwa katika kikundi kimoja katika center. Alafu baadaye mkishamaliza hiyo ya miezi 6 kuna program za Marriage Encounter ambazo hutangazwa. Sasa wakitangaza, wanandoa wanaenda kule wanafundishwa ili kujenga ndoa zao ziwe zinawiri zaidi.
Na Marriage Encounter weekend inapeanwa na couples na husband and wife and priest. Hakuna weekend itafanywa bila priest. Sasa kuna wale ambao wanaenda kama sisi tulipoenda na tukaona ni kitu kizuri na tukasema hata sisi we want to give back to the society. So mnajitolea na mnaenda through another program ambaye sasa itawafanya muwe ni facilitators. Yes.
Okay.
Yeah.
Inaeleweka sasa na asante. Unajua tunaanza mwaka na labda kuna mtu ako na resolution ya kwamba
Ndiyo.
Right.
angependa kufika pale.
Kabisa.
Yes, asanteni na karibu.
Karibuni.
Joseph Mukundi ukiwa Sabasaba, karibu sana. Esther Msi ukiwa Kasarani, thank you. Masiliza tunakuona wafuatilia live pale kwa Facebook. Rosemary Kimeu, thank you, na kila mmoja ambaye ako katika makala yetu. Tom na Linet, mwanzoni mwa makala haya mwaka jana wakati tulianza mimi na nyinyi tulianza na kuangalia mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya ndoa, na ningeomba kidogo tuanze pale, mtukumbushe tulisema nini kuhusiana na mpango wa Mungu katika maisha ya ndoa, kisha mtueleze Kwa Wakristo wa Katoliki, mme na mke Mkatoliki, ni vipi ambavyo wanasaidia katika kutekeleza ujumbe huu?
Sasa ndoa ni taasisi, yani ni institution ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alianzisha kule shambani Eden.
Yes. Mm. Mm.
Na wale ambao wamepata nafasi ya kusoma Biblia ama kusikiza mahubiri vizuri kanisani, kuna wakati ambapo walisikia padri akiongea juu ya mwanamume na mwanamke, ama katika Biblia kama alisoma aliona ya kuwa Mwenyezi Mungu alisema mwanamume atawacha wazazi wake, atajiunga na mkewe, na hawa wawili watakuwa ni kitu kimoja.
Mm.
Na Yesu akaja akasema ya kuwa wowote ambao Mwenyezi Mungu ameunganisha pamoja, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu at the end of the day Mungu ndiye anashikanisha wanandoa. Sisi wenyewe hatuwezi tukaishi maisha ya ndoa bila Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenyewe, the author of marriage.
Mm.
So katika mpango wake ya Mungu akimuumba Adamu alikuwa na mpango zake, tunakumbuka akimweka katika lile shamba.
Mm.
Baadaye akamuumba mkewe, lakini hakutumia the same
Dology.
methodology ya kumuumba Eve vile alimuumba Adamu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tunajua ya kuwa alitoa ubavu wake, na hata siku hizi wakati mwingine wanandoa wakijintroduce wanasema tu huu ni ubavu wangu. Wale mambo ni mazuri, wamechangamka, huu ni ubavu wangu.
Mhm. Mhm.
Asemi huyu ni mama watoto ama ni sasa
Mama wa kwangu.
hata kuna supermarket inaitwa mama watoto, so wakawezi kuwa supermarket.
Eh.
So hawa wawili Mungu akawaweka pamoja, wakaanza kuishi na maisha yao tunayajua vile yalienda, na sisi pia tunaiga mfano wa Adamu na Hawa kuingia katika maisha ya ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anataka tuishi hivyo.
Mhm. Mm.
Na kuna kila game iko na rules zake.
Mhm.
Huwezi ukaingia tu kwa ndoa na usifuate yale ambayo Mwenyezi Mungu angetaka tufuate ili maisha yetu yawe mazuri, kwa sababu katika uumbaji yeye alitaka sisi wawili tuishi kwa raha.
Mhm.
Na tunajua sisi ni binadamu na mambo mengi katika dunia hufanyika. Unakuta mambo mengi yanatokezea hapa katikati ambayo yanaleta kutoelewana.
Mhm.
Lakini solution ya kutoelewana iko tu kati ya sisi wanandoa wawili.
Mhm.
Jambo likitokea ambalo linaleta kutoelewana, lazima tuketi na tuongee na tukubaliane na maisha yetu yaendelee tukicheka.
Mhm.
Na Monica, umeuliza ya kwamba ni kanisa inafanya nini kuona ya kwamba hii mpango ya Mungu inaendelea, na ndio sababu unapata kama kanisa la Katoliki kuna CWA, Catholic Women Association na CMA, na hizi vikundi kuna mafundisho ambao wanaendelea kupata kulingana na kufanya familia isimame.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wale ambao wanajoin wanafunzwa na okay, kama CWA iko open to both married and wale hawajaolewa, but mara nyingi mafundisho inawekelea mkazo mpango ya Mungu ya kwamba ndoa ni takatifu na ukiwa uko ndoa vile mnaweza kuishi kusaidiana.
Mhm.
So ni kanisa inawekea mkazo, familia inawekea mkazo, ina encourage wazazi watembee kwa njia ya Mungu na pia walete watoto wao waweze pia kuendelea na dini.
Mhm. Mhm.
Na kwa vile umesema wanawake wa Katoliki na kina baba wa Katoliki ni vipi wanamsaidia Mwenyezi Mungu kufanya maisha ya ndoa iwe mazuri, hapo tunakuja kwa wanandoa wawili ambao wanaishi pamoja.
Mm.
Na kumsaidia Mwenyezi Mungu kuishi hayo maisha, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga. Namba ya kwanza, aliwaweka pamoja kwa sababu ya companionship, ili nyinyi wawili mtembee hiyo safari, msaidiane katika hiyo safari mpaka mfikishe. Kama ni kitu mmebeba, lazima mfikishie Mwenyezi Mungu mlangoni mbinguni, mkisema tulitembea na tukatembea na tumefika, tuko hapa, sisi wawili tuko hapa, msaidiane.
Na tumefika hapa.
Na hiyo kusaidiana hata si mambo magumu, ni kuelewana tu.
Mhm.
Bora muishi maisha ya upendo, Mnasaidiana katika shida, katika mnawasiliana
Mnawasiliana, you are committed kwa hiyo relationship yenu. Hamujaingia hapo mkisema, "Okay, mimi wacha niingie, lakini nikipata haifanyi nitajiondoa."
Haiwork.
Kwa sababu hata marehemu Pope Francis alikuwa anasema hakuna perfect husband, hakuna perfect wife, hakuna perfect children. Kwa hivyo tutaanguka, lakini tutaongea na tutasimama na tuendelee.
na pia katika kumsaidia Mwenyezi Mungu katika hiyo kazi alitupatia portion of the work. Akasema sisi kama wanadamu tutaparticipate katika creation, na tunajua ya kuwa Mwenyezi Mungu ako na uwezo mkuu. Hata angesema tu, hata kama ni nchi moja, anasema Kenya waishi miaka fulani na waende, wengine wakuje, ama dunia yote watoke na wengine watakuja, na itafanyika hivyo kwa sababu ako na uwezo. Lakini akaona atuhusishe sisi wanadamu, mume na mke, ambao tunaweza kuparticipate katika hiyo hali, na kuna sababu zake pia, kwa sababu ndio upendo wetu uzidi kabisa, lazima atuweke katika hali ambayo tutapendana, na katika hiyo hali ya kupendana watoto wanapatikana, na watoto wakipatikana inakuwa ni kujenga dunia, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Na ukifikiria juu ya kuleta uhai katika dunia, utakuta ya kuwa ni muujiza. Wakati mwingi hatufikirii sana. Mke amepata mimba, amepata mtoto, amezaa, mtoto analishwa, anakuwa, anaenda zake, lakini unaona kama ni kawaida.
Ni mambo ya kawaida. Si kawaida. Hata hakuna bibi na bwana ambaye wakiingia kwa kitendo cha ndoa wanajua leo tumetengeneza. Ni Mungu tu ndio anajua. Kwa hivyo ni kitu ambayo Mungu alianzisha na anafanya mke na mume wanakuwa intimate, wanapendana, and then the outcome ni this product ambayo Mungu anawapatia. Na inasaidia kuonyesha miujiza ya Mungu.
Okay. Tunasaidia Mwenyezi Mungu ninapowasikiliza katika uumbaji, tunapoleta wale watoto katika maisha haya ya ndoa, na kwamba kuna upendo kati ya wale wawili. Sasa kuna jambo ambalo limekuwa likifanyika, mitandao ya kijamii ilikuja na mazuri yake na maovu yake, na kukawa kwamba kumekuwa na vita vya baadhi ya wanandoa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, na unapata ya kwamba kwa sababu watu wamekosana, kuna kuanikana, wanasema unaanikwa pale na pegs ukauke kama hii jua ni kali sasa, na kila mmoja kuna supporters wake, mme ana wake, mke ana wake, picha ambayo haipendezi kabisa. Na nikaona one of their arguments ni kwamba inasemekana kwamba kwa sababu labda mlikosana, mmoja akaachwa na watoto, kwamba he's a good dad and a bad husband, ama she's a good mom and a bad wife.
And a bad wife.
Nataka tuangazie hayo. Inawezekana?
Unajua
Naulizana mtu, tuseme kama tuseme vile ilivyo.
Yeah.
Is it possible kuwa hivyo?
Sasa lazima tukumbuke ya kuwa tunapoingia katika ndoa ama tuseme tunaenda katika kanisa, tumeona padre, tunataka tufunge ndoa yetu kanisani. Tunaingia katika ndoa kwa sababu tumeamua katika ile ndoa. Hakuna ndoa ambayo mtu analazimishwa kuenda ama aende na mtu ambaye hampendi ama hana shughuli na yeye. Kwa sababu Mungu anapowaleta pamoja, anawaleta pamoja kwa njia mbalimbali.
So mukishapatana, mumetembea safari kidogo, mmependana na mmedecide wacha tuende tuambie wazazi, kwa sababu wazazi ndio wanajulishwa kwanza, wajue hata wao wanawasupport. Kama ng'ombe zipelekwe, then wengine waanze, okay, wacha tuanze na kanisa, tuanze tufunge ndoa. Ama wengine wanasema, since wazazi na watu wa ukoo wamekubali, wacha tuanze kuishi. Mnaanza kuishi, hakuna wakati tena itakuwa ati a bad husband and good wife, sijui nini. Because ni nyinyi wote kuongea. Kwani mbona siku za zamani wazazi wetu hawakuwa na bad husbands na good wives na whatever? Because walikuwa wanajadiliana, wanasikizana na Hakuna marriages zinafanana. Hakuna marriage itakuwa kama ya Tom na Linet.
Mhm.
Hakuna marriage itakuwa kama ya David na Mary.
Mhm.
Kila watu ni wachunge ndoa yao. So nyinyi mkiwa na jambo ambalo linawatatiza, ongeeni, musikilizane. Na mara nyingi tunaambia couples, wakati mnaanza kukosana na mnaanza kuongea na mmoja anakuja na negative attitude because already ame make up my mind, this is a bad husband.
Mhm.
He's a father of my children but he's a bad husband. Hata popa akuja waongeleshe, kama hiyo fikira haijatoka kwa kichwa yake, hata haitawezekana.
Mhm.
Kwa hivyo it is me.
Mhm.
Sasa naona he's a bad husband, but I have his children na we must bring up our watoto together. Hiyo ndio inasaidia. Wazazi wa zamani walikuwa wanakuwa pamoja hata kama wana shida na wanaongelea, na eventually watoto wakisha grow wakienda, they are still together because walichukua hii kama ya muhimu.
Mhm.
Wakati utakanyaga nje useme he's a bad husband but he has to take responsibility ya watoto. I used to say nikiwa at all I will walk out of the house because Tom amenikosea.
Mhm.
Na kusikiza tu.
Hakuna wakati nitauliza usaidizi kutoka kwake.
Ehe.
Eh? So wengine wanachukua, okay, si nimepata watoto, I can live on my own. So lakini atagharamia.
Mm.
Nitaenda kotini, atagharamia. Hizo ndio zinafanya most marriages zinaharibika. Ati ukijitoa utaendelea kupatiwa pesa za kusimamia hawa watoto.
Mhm.
Kama unaona unaweza peke yako, si utoke ufanye peke yako na uache yeye atafute wengine ambao ataanza nao familia yake.
Okay, kuna mtu anasema hapa inawezekana kwamba siku hizi tunaona akina mama wanafanya kazi na hapo awali haikuwa kwamba huyu mama kwa sababu anapata mapato, akina mama wanakuwa, nitumie hilo neno ambalo ametumia, wanakuwa vichwa ngumu, hawaambiliki, hawataki kusubmit. Ehe, ndo inachangia mivutano hii mpaka kwenye mitandao ya kijamii.
Monica, wacha nijibu on behalf of ladies. Unajua shida ya watoto wetu vijana ni kujiona duni.
Ehe. Mm, mm,
Wewe ukianza kubefriend msichana ambaye amesoma kabisa, kama umempenda kweli, kwa nini unafika huko unaanza kuangalia mshahara yake?
mm, mhm,
Because if umempenda na umempata ama mmeingia pamoja, mnaendelesha masomo, yeye anasoma, wewe pia unasoma, na yeye amekuwa sharp, amepata ka promotion, then unaanza kufikiria sasa amekuwa na kichwa ngumu.
mhm,
It is not true. Ni lile fikira tu inakuja kwa mind. Ni Tom husema mara nyingi, furahia that huyu amepata promotion, pesa zitakuja kwa familia na tutakuwa vizuri, instead ya kuanza kufikiria negatively ati huyu sasa ananidharau kwa sababu anapata pesa nyingi.
mm,
Na hiyo ndio inaharibu most of the marriages.
mhm,
Although kuna pia wasichana ambao pia wanaanza kufanya kiburi, but inategemea mawasiliano, because wewe sasa uko na hiyo yako kidogo na unaona yeye anapata nyingi, then hamcommunicate juu ya kuspend hizi pesa zenu kidogo na nyingi, muweke pamoja, kila mtu anafanya.
mhm,
And then huyu kijana na kila wakati anajihurumia, anaona like yeye bibi anamdharau, kama ni ule anakunywanga Jeremiah waters they call it, moja mbili tatu, anaenda anakunywa.
mm,
Sasa bibi ataanza kuona like yeye ni takataka na ataanza kuwa na kichwa ngumu, na then kijana anafikiria ni kwa sababu anapata pesa nyingi.
mhm,
Ni mawasiliano yenu
mhm,
So lazima tuelewe ya kuwa ndoa zote ni nzuri.
mhm,
Ndoa zote ni nzuri. Lakini sisi wanandoa ambao tunaishi hizi ndoa ndio tuko na kasoro. Sisi ndio wabaya.
mhm, mm,
The marriage that Mungu mwenyewe aliunda ni nzuri, lakini sisi wenye kuishi hiyo ndoa ndio tunaiharibu.
tunaiharibu.
Tunaiharibu kwa sababu ya tabia zetu, mawasiliano yetu, tamaa zetu, kiburi vile umetaja kiburi na mambo mengine ambayo yanaleta shida katika ndoa.
mhm, mhm,
Kwa sababu Mungu alipotuweka pamoja ama katika neno la Mungu ambalo lilianzisha ndoa, hakuna mahali Mungu anasema ati mtu akipata pesa sijui aanze kuona mwenzake kama ni duni, ama mke asipate pesa ama asisome, asijiongezee masomo.
mhm,
Ndoa, ukiingia katika ndoa, haya mambo ya dunia tunaweka tu kando. Tunaingia katika ndoa, Na kuanza maisha yetu kulingana na vile tumeamua na vile Mwenyezi Mungu ametupatia hiyo nafasi.
Mhm.
Nakumbuka sisi tukianza maisha yetu ya ndoa, mimi nilikuwa nimefanya kazi kwa muda wa miaka 3.
Mhm.
Naye akaja amesoma lakini hana chochote. Sisi tukaanza tu kuishi, na napenda sana vile yeye husema ya kuwa wanandoa wanapoingia katika ndoa bila chochote, milango zote zinafunguka. Unapata mambo mengine ambayo hakuwa ningeweza kuyafanya ama kuyapata nikiwa peke yangu. Yeye alipokuja tukaanza kupata watoto hata kabla yeye hana kazi yoyote.
Mm. Mm.
Na sisi tulifurahia, tukafurahia watoto, tukafurahia Mungu ametujalia, ametubariki na watoto, tukaanza kuishi. Milango zetu zilifunguka tu kabisa.
Mhm.
Akapata kazi yake, akaanza kupata mshahara mkubwa kuliko mimi, na nikafurahia sana vile amesema.
Mhm.
Na niliona pesa zimekuja sasa, zangu ni ndogo, lakini tukiongeza pamoja na zake nyingi, maisha inakuwa ni sawa.
Mhm.
Inakusaidia.
Mhm.
Yaani fikira ambazo ni za kutuleta pamoja.
Leta motivation.
Aha.
Lakini kama ningeanza kuwa na wasiwasi niseme ai, sasa yeye ameingia amenikuta nikipata pesa zangu shilingi 6,000 ama 8,000 wakati huo, na yeye anapata shilingi 15,000 ama 20.
Mm.
Si ningeanza kufikiria sasa kiburi kimeshakuja.
Mm.
Na ukiweka kwa fikira ya kuwa
Mm.
Negatives.
negatives itakuwa, utaiona hata kama haiko.
Haiko.
Utafikiria mambo ya ambayo ati mwenzako anafikiria na yeye hata hana habari ati unamfikiria hivyo.
Mm.
So Mungu alipotuweka pamoja anatupatia free will. Lazima tuchague kati ya mazuri na mabaya. Mambo yote yatakuwa pale. Ni vile tumetaja social media.
Mm.
Inakuja na upande huu mambo mazuri ya kujenga ndoa zetu. Na upande huu ni mambo ya kuonyesha ndoa ni kama jambo ambalo mwanadamu asihusike nalo, jambo baya.
Mm.
Yaani anakuonyesha ubaya wa ndoa, ubaya wa ndoa. Sasa inategemea wewe unachagua gani.
Wewe unachagua gani?
Mm.
Free will yako inakuambia uchague gani, yaliyo ya Mungu ama yaliyo ya dunia.
Mhm. Okay. Shukrani sana Tom na Linet, na haswa kuweza kuzungumzia hilo swala la fedha, na Tom kusema kwamba huku feel intimidated kwamba Linet anapata pesa mingi kukuliko, kwa sababu najua ndoa kadhaa ambazo zimeisha, zimesambaratika kwa sababu ya hilo, ya kwamba mwanaume amehisi ya kwamba mke anapata pesa mingi kumliko, kwamba hawezi ishi, hawezi kaa chini wakapangia, na ikavunja pia ndoa. Watu ninaowajua. Na ni vyema kwamba kusema kwamba inawezekana, tunaweza kaa chini tukazungumza na tukaheshimiana kwamba sababu yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya ndoa yetu. Basi tupate maji kwa dakika moja, na tukirejea basi tutaangalia kwamba ni vipi ambavyo tunaweza motivate hao vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye maisha ya ndoa na labda wako hali kama hiyo, ati mwenzangu anapata pesa mingi kuniliko, anavalia vizuri. Hey. Haya, tunarejea hivi punde, usiende mbali. Una swali, maoni, zungumza nasi na vile vile tufuatilie pale online kwa Facebook.
This is Radio Waumini 88.3 FM.
Simama mama Mkatoliki, nami naongeza simama baba Mkatoliki, uwe kielelezo kwa imani na kwa walio katika maisha ya ndoa. Ni katika kikao cha familia tuna Tom na Linet Lichuma, tunapata kuangazia jinsi ya kuboresha familia na ndoa katika mpango wa Mwenyezi Mungu, na sio tukizingatia mme na mke wanalo jukumu lipi. Na basi hapo awali tulikuwa tumeuliza swali tukauliza ni vipi ambavyo labda ama kipi kinachochangia vijana kusema waogopa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Naona hivyo Ronald, na unasema wanasema mahitaji ni mengi sana kuliko mapato. Na wengine wana buy time, eh? Lakini unasema ujumbe wako kwao ni kwamba waanze na kile kidogo walichonacho, waunganishe mikono yao kwa pamoja, na yote yatakuwa sawa, na kwamba ndoa ilijengwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanachokihitaji watakipata kwake. Esther, hujambo? Unanieleza kwamba hilo ambalo tumezungumzia, hakuna bad mom, hakuna bad mother, hakuna bad father, hakuna bad husband. Kiburi, ego ndio zinaleta hii mambo. Kila mtu awajibike. Kama wewe ni mke, kama ni mme, wajibika, na watu waheshimiane na wawe na huruma, na pia muheshimu ndoa yenu na kuilinda at all cost, eh? Na basi Tom and Linet, kwa kuwa pia muda wetu kidogo umesonga, mara nyingi huwa tunaona ndoa ambazo zimevunjika, niweke in quotes, ama zimesambaratika, ambazo ziko na shida, hizo ndizo ambazo zinakuwa publicized sana, ndizo zinazotangazwa sana, na unapata ya kwamba labda zile ambazo zimewaka hazionekani, hakuna mahala ambapo labda tutasikia pengine moja ama mbili. Na hili kwa wakati mwingine huwa linavunja vijana moyo, kwa sababu wengi ukisikia watasema ai, nitaoa alafu niachwe kama fulani, nitaoa nichapwe kama fulani, eh? Sasa ni vipi ambavyo tunaweza motivate hawa vijana tuonyeshe ya kwamba kweli ndoa zinafanya kazi?
Tutaonyesha vijana wetu kuwa ndoa zinafanya kazi
Mhm. Mhm.
kulingana na yale maisha sisi tunaishi kama wanandoa.
Mm.
Because tukiishi maisha mazuri, wale watoto wakituona ya kuwa tunaishi vizuri katika ndoa yetu, watakubali kuiga mfano wetu. Lakini ikiwa tunaishi maisha ya tunaanzia tu nyumbani, wale watoto wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia wanaona tukiishi maisha aina gani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni maisha ya kuishi pamoja kama wanandoa, ama kila mtu anaishi maisha yake, lakini tuko katika nyumba moja. Na jambo baya zaidi ni kugombana katika ndoa, yaani kuonyesha mimi ndio kusema katika ndoa, na huyu mama pia yeye ndio kusema kwa sababu mshahara wake ni mkubwa.
Mkubwa.
Maybe siku hizi wamama wanapata pesa nyingi, lakini hizo pesa tunasema ya kuwa ni za familia, zikija pamoja, tukiweka pamoja, zitapunguza hiyo kutoelewana.
Ehe. Mm.
So watoto wetu lazima tuwafundishe kwa mienendo yetu ya maisha yetu ya ndoa.
Mhm.
Kwa mfano, tukienda kanisani, tunaenda kanisani vipi? Ninapeleka familia na ninawacha wakiingia na mimi nikae kwa gari ningoje, ama mimi nirudi nyumbani nitawachukua. Na tunapoenda kanisani tunaketi vipi? Tunaketi pamoja ama kila mtu anaketi kona yake kule? Watoto wanaketi mahali gani? Unajua kuna sio rahisi kuona maisha ya wanandoa unless waonyeshe katika vitendo vyao. Utajua tu hao hawaishi vizuri kulingana na vile unawaona
Wakitembea, wakiingia mahali hawataki kukaa pamoja, ni kama wako ashamed of each other.
wakitembea. Yeah.
Mhm.
Na watoto wanaangalia, and then watoto wa vijana wanafikiria okay, wanawake ndio huenda kanisani na watoto because baba alitusukuma endeni endeni, yeye anarudi kusoma gazeti ama kukaa kwa gari. So as they grow wanaona okay, nikishakuwa mkubwa hata mimi sitakuwa nikienda kanisani kama baba yangu. So ni yale mfano tunaishi, but pia wale hawajaingia katika ndoa, msiangalie tu yale mabaya ambayo inasemwa juu ya ndoa.
Mm.
Pia kuna ndoa zingine ambazo zinaishi, watu wanaishi vizuri na zinaendelea. Mkiwa kanisani mkiona a couple ambayo imewed, continue to follow them, mtaona wana enjoy maisha yao. Wacha mara nyingi watu wa media, nyinyi Monica, mnaangazia ile mabaya.
Mm.
Mabaya itasemwa irudiwe irudiwe, lakini
Hapo ndo news iko.
hapo ndio news iko.
Tuko kazi.
Na mass wedding ambayo itafanywa kwa kanisa fulani, utapata wanaendelea kufata, waende waone mass wedding ilifanywa na tuendelee kufata hizi familia tuone zinaishi hivi.
Lakini Radio Waumini tuko tofauti
Yes.
Kabisa.
sana.
Na pia Monica, kumotivate vijana vile nimesema lazima charity ianzie nyumbani.
Yes.
Tuko na Mungu hujalia wanandoa kupata watoto vijana na wasichana. Na tukumbuke ya kuwa the first female ambayo kijana wangu ama kijana wetu ana get in contact with ni mama yake. Na msichana ataona tabia zangu na yeye mimi ndio mume wa kwanza katika maisha yake. Na nikiwa mimi ni mkorofi, nitamtia uoga, ataanza kufikiria hata mimi nikiolewa, hiyo ndio treatment nitakuwa nikipata.
Na mimi nikiwa mama wa kelele ni kugombana na kufanya nini, kijana ana grow tu anajua, ai, napenda mama yangu lakini wanawake wote ni kelele kelele. So ni sisi what the children see. Itawafanya wawe attracted.
Okay, sasa kuna msichana wako anaongea hapa, Mama Linet. Anasema wengine wetu tumegrow tukiona chenye mama zetu walikuwa wanapitia kwenye hizo ndoa, tukaogopa, na sio kwa ubaya, msitu judge. Mama, ongea na msichana wako, amekataa kuolewa.
Ni vile nilisema hapo mbeleni ya kwamba ndoa zote si the same. Usichukue ndoa ya wazazi wako ufikirie yako itakuwa hivyo. Wewe fata amri ya Mungu ya kwamba alisema mume na mke watakuja pamoja na wawe kitu kimoja na yeye atawabariki na watoto. Na because umeona ile ambayo haikukupendeza, wewe utajaribu kufanya yako iwe nzuri. Na if we were all to do that, wengine wetu hatungeolewa. May I have always said here, mama alikuwa mama bibi ya pili na ambayo kanisa haikubali. But if I was to say okay, mimi mama yangu alikuwa second wife, hata hakufanya harusi, so sioni haja ya kuingia kufuatilia mambo ya Mungu, singekuwa hapa. So wewe jiangalie wewe, na ukifika mbele ya Mungu, Mungu atakuuliza, nilikupatia maisha uangalie wazazi wako vile waliishi, ama nilikupatia na wewe ufanye dunia better place than you found it.
Tom, na huyo kijana ambaye aliona baba akifanya maovu ameogopa
Mi nitamwambia hivi, ndoa, tunapoingia ndoa tumemweka Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu yeye ndio mwenye ndoa.
kuingia kwa ndoa.
Tunajua tukifunga ndoa yetu kanisani atatupatia neema ya kushinda mambo mengine ambayo yangetutatiza katika maisha ya ndoa, na ni ukweli. Kwa sababu kuna mambo mengine magumu ambayo wanandoa ambao wamefunga ndoa kanisani wanaweza kutatua kwa urahisi, na wale ambao bado wanapanga kwenda kanisani inakuwa ni shida kwao kutatua, kwa sababu hiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu anaileta katika sakramenti ya ndoa haijafika kwao. So huyu kijana asiogope maisha ya ndoa kwa sababu ameona tuseme wazazi wake wakiwa hawaishi kulingana na vile angetaka waishi, na wajue ya kwamba ndoa ni unique kwa kila wanandoa, kila familia. Yeye na mke wake, ndoa yake na ya kijana jirani hata hazitakuwa the same.
Hata ya sister yake na bwana yake hazitakuwa.
Kwa hivyo ni vizuri kuomba Mungu na kufanya ile kazi Mungu amemtuma kufanya bila kuwa na uoga, kwa sababu ile faith, imani ambayo tuko nayo inatupatia nguvu ya kukubali ya kuwa hata tukiingia katika ndoa, hata kama niko na wasiwasi, lakini nikishaingia Mungu mwenyewe atanisimamisha na niweze kushikilia hiyo ndoa mpaka nifikishe mlangoni mbinguni, kwa sababu katika maisha ya ndoa sisi sote tunatafuta utakatifu.
Na niongezee Monica ya kwamba wao ambao wanaogopa kuingia, then wanamchukua Mungu kama muongo.
Oh.
It is like unaangalia ulipewa wazazi, lakini unaona wazazi hawawezi kuni direct the right place. So Mungu ndio anayetuongoza. Sasa tukianza kufikiria ati, ai, nikiingia kwa ndoa itakuwa kama ya mama yangu ya baba yangu, then unasahau ya kwamba mwenye hiyo ndoa yuko na yeye atailinda, atakulinda kulingana na nyinyi wenyewe vile mtataka hiyo ndoa yenu Ikue.
Okay, kwa dakika moja, kwa kuwa naona tuna dakika 3 ili tuwapishe wana habari, eh? Najua jambo ninalolipata kutoka kwa huyu mdada, na najua nasimamia asilimia kubwa ya wasichana na vijana wa kiume ambao wameogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya yale ambao waliyapitia. Unajua anachokipitia ni trauma kwa hivi sasa. Hebu tuangalie labda apuuze hicho ambacho alikiona kwa ndoa ya wazazi wake, aingie kwa ndoa yake kama hajapona. Hatari gani iliyopo hapo?
Unajua, sioni kama kuna hatari kwa sababu ndoa, vile tumesema ya kuwa ndoa ni takatifu, na ukiingia katika hali ya utakatifu hakuna risk, hakuna, haiko katika mpangilio wa Mungu ati mtu ataingia katika ndoa na apate shida. Hata Mwenyezi Mungu angependa wanandoa wapate shida. So sisi ni kumwambia mwanadada yeye aombe Mungu ampatie neema na nguvu za kuingia katika ndoa, na mwenyewe atajionea pale mbele. Hatuna uwezo wa kujua maisha ya baadaye ya wanandoa, lakini yeye ambaye ataingia katika hiyo ndoa ata experience aseme na ni kweli vile Monica na wenzake walisema ya kuwa ndoa ni takatifu na Mwenyezi Mungu ako pale kusaidia, bora tu au amekubali kuishi hayo maisha ya ndoa.
Okay.
Maybe kwa ule ambaye ako na trauma because maybe aliona mama akipigwa akifanya nini, kuna madaktari, kuna counseling ambaye anaweza kuenda so that asiogope wanaume, afikirie nitaenda na nipigwe vile mama yangu alikuwa anapigwa. Aombe, aende apate priest wa kutembea naye. Ikiwa ilimuaffect sana, atafute counselor ambaye anaweza kutembea naye, na pia awe open to a boyfriend ambaye anapata. Ukiingia na umemweleza what you fear, anakusaidia kuishi maisha ambayo itafurahisha Mungu.
Hoping wengine hawata take advantage ya hiyo, eh?
Yes. Yes.
Watu ni wajeuri hapa nje. Naomba tutie kikomo hapo kwa kuwa muda umekatika.
Asante.
Thank you Jackson, unasema kipindi kiko sawa, tashukuru Mungu. Rosella wasema unategea, na kila mmoja ambaye ameweza kufuatilia makala haya. Muda umekatika kabisa. Najua Chris karibu atufukuza studioni ili tuweze kupata habari, na kwa hivyo Tom na Linet, asante, tutaweza kuendelea na makala yetu wiki ijayo. Mbarikiwe.
Asante.
Asante.
Asante sana Waithera upande wa pili wa studio, asante kutuwezesha kuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Familia. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is